Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kama ili kupita taarifa ya kufikia kwa kamati ya bodi ya ligi kuu bara ya uendeshaji na usimamizi imemtoza faini ya shilingi 500,000 kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera baada ya kuvaa mavazi yasiyo nadhifu na heshima katika mchezo wa ligi. Kocha huyo raia wa DR Congo alivaa fulana na pensi na raba nyeupe kwenye mchezo wa ligi wakati timu hiyo ilipocheza na Ruvu Shooting uliomalizika kwa Yanga kufungwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotumwa na TFF na kuthibitishwa na afisa habari wake wa shirikisho hilo Clifford Mario Ndimbo, kocha huyo ametozwa faini hiyo baada ya kikao chake cha Septemba 2 mwaka huu kupitia matukio mbalimbali ya ligi kuu msimu 2019 2020 iliyoanza rasmi Agosti 24, 2019 na kufanya uamuzi ufuatao. Mechi namba 9 Yanga ilifungwa bao 1-0 na mwamuzi msaidizi Janet Balama amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria, hivyo kusababisha akatae bao halali lililofungwa na Ruvu Shooting katika mechi hiyo iliyofanyika Agosti 28 mwaka 2019 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 39 kifungu kidogo cha kwanza ligi kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Kocha Zahera ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kuvaa mavazi yasiyo nadhifu na ya heshima katika mechi hiyo kinyume na kanuni ya 14 kifungu kidogo cha pili M ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 13 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa makocha. Klabu ya Yanga imepewa onyo kali kwa kushindwa kuhakikisha kocha wake Zahera anaongoza benchi la ufundi la timu yake akiwa katika mavazi nadhifu na ya heshima. Adhabu dhidi ya klabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya 14 kifungu kidogo cha 3 cha ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mkurugenzi wa Ruvu Shooting Masau Bwire ametozwa faini ya shilingi 200,000 kwa kuingia ndani ya uwanja eneo la kuchezea baada ya filimbi ya mwisho kinyume na kanuni ya 14 kifungu kidogo cha 10 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Pia kocha Mwinyi Zahera amefungiwa kuiongoza timu yake katika mechi 3 za ligi kwa kutoa shutuma na kejeli kwa bodi ya ligi katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 9 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa makocha. Na hiyo ndio taarifa ambayo imetoka shirikisho la soka la mpira miguu Tanzania TFF la kumfungia kocha Mwinyi Zahera kuiongoza timu yake kwa mechi 3. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.